Naam, hujambo na karibu ni kupashe. Jina langu ni J Biteremo. Mfahamu Dudu Baya, jina lake halisi ni Godfrey Tumaini. Alizaliwa Mwanza, mmoja kati ya watoto 13 katika familia yake. Alijiunga na seminari huko Morogoro mwaka wa 1998 kutimiza azimio lake la kuwa padre. Miaka 4 baadaye alibadili kozi na kusomea usanifu. Hapo akaachana kabisa na mambo ya kanisa na macho yake yakafunguka kwa ulimwengu. Mara ya kwanza kwenda klabu ni pale Morogoro Mango Garden. Dudu Baya alishangaa kuona umati mkubwa wa watu uliosonga kwa mtindo mmoja kutokana na muziki uliopigwa katika klabu hiyo. Dudu Baya alianza rap mwaka wa 1998 na 9. Hapo menta wake alikuwa ni Tupac Shakur. Alijiita Double G, yani Godfrey Gangster. Hapo alianza kutunga mashairi yake na kutengeneza mtindo wake wa rap. Siku moja alialikwa kwenye tamasha la Mr. Two pamoja na Suleiman Msindi almaarufu Afande Sele. Hapo mwamba huyo akapiga rap kali kwenye beat ya kizungu na kupata mapokezi makubwa mno. Aliungana na Mr. Two na kuhamia Dar es Salaam. Huko alifanya kazi kama msanifu na kutumia hela alizozipata kurekodi mziki wake. Dudu Baya aliachia nyimbo yake ya kwanza mwaka wa 2000, nyimbo aliyoipa jina Mwanangu Huna Nidhamu. Wakati huo alifanya kazi chini ya Master J Records pale Dar es Salaam. Nyimbo hiyo ilifanya vizuri na kupelekea kutoa kwa albamu ya kwanza aliyoipa jina Saa ya Kufa Kwangu. Dudu Baya alitoka kimuziki haswa baada ya show yake ya kwanza iliyofanyika pale Summer Jam. Wafadhili walijitokeza kwa wingi ili kumpiga jeki Dudu Baya. Mwaka wa 2001 aliachia albamu aliyoipa jina Amri Kumi za Mungu pale MJ Records. Mwaka wa 2002 Dudu Baya alipiga ziara nyingi sana na ndiyo mwaka pia aliachia single hit yake na Kupenda Tu. Dudu Baya alivuma Afrika Mashariki na Kati na kupiga ziara za kimuziki katika nchi za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Komoro na Zambia. Dudu Baya aliwahi kufanya kazi na Ogopa DJ Studio Kenya, No End Entertainment nchini Uganda na Art Tanzania Studio akishirikiana pia na Mika Mwambakari mwaka wa 2008. Kuna mengi ambayo yametokea kwa Dudu Baya kutoka miaka hiyo hadi hii leo. Hiki kilikuwa ni kionjo tu, nitakuja kukusimulia sehemu ya pili. Ila kwa kukuonyesha tu kwenye sehemu ya pili ni kwamba inasemekana alitoweka na huenda alitekwa nyara. Tetesi zinasema hivyo. Haya ni kwa mujibu wa gazeti la Kenya The Standard. Jina langu ni J Biteremo, mjukuuwazembwela, chuma cha pua, kabali yao msumari wa jazi. Kama huja subscribe, bonyeza pale kitufe kimeandikwa subscribe. Usisahau kushare, like, comment na kutana notification ili video inapotokea unakuwa wa kwanza kuitazama. Asante kuitazama.